بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya kwa taufiki ya Allah jalla jalaluhu, madarasa ya usulul fiqh katika nadhmi alwaraqat, na tumefika katika beiti asemayo shekhe: wa haddul istidlali gul ma yajtalib lana dalilan murshidan lima tulib. Naam, asema wa haddul istidlali, manake alizungumzia elimu kisha akaigawanya elimu vigawanyo viwili, kisha kile kigawanyo cha pili alilmu almuktasab, sio ama tukasema inaitwa pia alilm an-nadhari. Akasema alilm an-nadhari huwa yeye mwenyewe anasema ma kana mawqufan ala istidlali, ile ambayo imetegemea nini? Istidlali. Lazima upate nini? Upate dalili, ndio ilmu nadhari utapata, na tukatoa mifano tukaeleza. Sasa kwa sababu ametaja neno istidlali, basi akaja akaifahamisha, akaiarifisha, akatueleza nini maana ya neno istidlal. Asema wa haddul istidlali kul ma yajtalib lana dalilan murshidan lima tulib. Asema na had, yani na taarif ya istidlali ni nini? Gul, sema, ma yajtalib, ni ile ambayo ama ni kitu ambacho kinavuta, ama kinataka, kinaita, kinatafuta, lana dalilan, yani kinatafuta nini? Kinatafuta kwa sababu yetu ama kwetu sisi, kwa ajili yetu, inatafuta nini? Dalili. Murshidan, na hiyo dalili nini maana ya dalili? Yeye hapo hapo yeye akaarifisha nini dalili kwa kuitaja kama sifa. Tamam, anasema murshidan. Murshidan yani ile dalili nini? Ni murshid, ni kitu kinachokuongoza lima tulib, kinachokuongoza kwa kitu ambacho kinafanya nini? Kinachotafutwa. Tamam. Kama tulivyosema, yeye alipotaja al-ilm al-muktasab ndo akaja, manake al-ilm al-muktasab kama tulivyosema huwa makana mawqufan ala an-nadhari wal istidlal. Yeye amesema huwa makana mawqufan ala al-istidlal, akaja sasa akakufafanulia hiyo istidlali nini? Tamam. Na aka mashallah asema istidlali ni kutafuta dalili. Kwa kifupi istidlali ni nini? Ni kutafuta dalili. Ukisema hadha istadalla, ameenda akatafuta tafuta akachakura chakura akafanya bahthi mpaka akapata nini? Akapata dalili. Na dalili nini? Na dalili kama tulivyosema, dalili huwa ma yuaddi ila ama almurshid ila almatlubi. Ad-dalil huwa almurshid ila almatlubi. Dalili ni kitu ambacho kinakuongoza mpaka upate kile kitu ulichokuwa watafuta. Ndo hata katika lugha kawaida wale Waarabu wakisema nini? Hadha dalili, yani huyu ndio muongozi wangu, huyu anielekeza ndia. Kwa hiyo dalili ni kitu kinachokuongoza kikuelekeze mpaka ile sehemu ambayo wewe wafanya nini? Wataka, ama kuongoze mpaka kile kitu unapotaka. Kwa mfano ukiulizwa swala hukumu yake nini? Ukasema swala ni wajibu. Ukaulizwa nini dalili yake? Yani nini inkufikisha, nini inkuongoza mpaka ukajua kuwa swala ni wajibu? Ndio mtu atakwambia pale labda waqimu salata ama inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sasa ile dalili ndio imetuongoza ikatufikisha mpaka pale. Ndio utaona mtu yeyote lau akipewa hukumu la hii asli si kazi ya awamu. Kihakika hii si kazi ya nani? Si kazi ya awamu, hii ni kazi ya wasomi. Lau itakuwa wasomi labda wanafanya munakasha wa kielimu, au wanafunzi wanafanya munakasha kama ni murajaa, kufanya itaje murajaa kwa pamoja, utaona labda mtu atasema hukumu yake hii ni kadha, basi mwenzake atamwambia dalili yako nini? Yule mwanafunzi atafute dalili. Yani wewe umesema hii hukumu nini ndio yanijulisha kuwa hii hukumu ni hivi kweli kweli, hii ni wajibu ama kweli hii ni sunna ama kweli hii ni makruhi wa hakadha. Tamam. Asema shekhe wa hadul istidlali qul ma yajtalib lana dalilan murshidan lima tulib. Na hii hadi hii aliyoitaja shekhe Akisema ad-dalilu huwa al-murshid ila al-matlub, yani dalili ni kitu ambacho kinakuongoza mpaka ufike ile sehemu ambayo wataka, ama ufike ile upate kile kitu ulichokuwa ukikifanya nini, ukikitafuta, ukikitaka. Asema yani maulama watuambia hii ni taarifu ya almutakallimina, hii ni taarifu ya nani? Ya almutakallimina. Lakini kuna taarifu nyingine ya wanazuoni wa usuli. Tamam. Lakini tofauti kwa kidogo tutajaribu kubainisha kama Mungu atatuwafikia. Maulama watuambia taarifu ya usuliyina ya dalili, neno dalili, ma maana dalili, wakwambia huwa ma yumkinu tawassulu bi sahihi an-nadhari fihi ila matlubin khabari. Wanazuoni wa usuli wasema dalili ni kitu ambacho kitu hicho kinawezekana kutumia hicho kitu, ukitumia hicho kitu unaweza, lakini ukiangalia kwa nadhar sahih, yani ukiangalia ama ukifikiria kwa namna ilo nini ilo sahihi, basi utaweza kufika ila matlubin khabari, utaweza kufika katika kitu kinachotafutwa ambacho ni nini? Ni khabar. Nafikiri tuliarifisha katika baadhi ya madarasa yaliyopita, tukasema kuna kitu huitwa ni khabar, kuna kitu huitwa ni insha. Na ama khabar waweza kusema pia huingia chini yaitwaje draku mufradin tasawurin ulim wa darku nisbatin, yani kujua nisba. Almuhim, tukirudi hapa, yani tukisema khabar ni ile ile masala tuliotaja, tukasema swala ni wajibu, as-salatu wajibatun, swala nini? Ni wajibu. Hii wanazuoni wa balagha wanaita ni khabar. Kwa sababu gani? Wewe umesema kitu ambacho yahtamilu sidqa wal kadhiba, ni kitu ambacho mtu anaweza kuja atuambie hili jambo ni ukweli ama hili jambo ni nini, ni urongo. Lau utasema swala ni wajibu, mtu anaweza kuja kwambia ndiyo ni kweli, na mtu mwingine anaweza kuja kwambia la, ni urongo. Yani yawezekana, angawa sisi tunajua kwa yakini kuwa ni kweli swala ni wajibu, sisi tutasema tu kuwa yawezekana mtu aje aseme naam au la, ama sidq au kadhib, sio? Sasa hii inaitwa khabar. Sasa maulama wa usul wamesema dalili ni nini? Ni kitu ambacho kitakufikisha uweze kuijua hii khabar. Yani inawezekana ikiwa wewe utaangalia kwa uzuri, utaitumia ile dalili vizuri, utaweza kufika katika nini? Katika ile khabar, matlubin khabari, ile khabar ambayo watakujua. Sasa dalili ni kitu kinaweza kukufikisha katika kujua kuwa swala ni nini, ni wajibu. Dalili ni kitu kinaweza kukufikisha ukajua kuwa swaumu ni wajibu. Dalili ni kitu kinaweza kukufikisha ukajua kuwa witri ni nini, witri ni sunna, wa hakadha ila akhiri al-amri. Tamam. Kwa hiyo dalili ni ile ambayo inakufahamisha wewe, je, habari hii, maneno haya aliyotamka, ibara hii aliyosema ni kweli ama si nini, si kweli. Tamam. Hiyo ndo kazi ya dalili. Kwa nini wao wametumia taarifu hii? Mtu anaweza kujiuliza kwa nini wao wametumia taarifu hii? Wametumia taarifu hii kuangalia yule mtu ambaye hana sahihi nadhar. Hana nini? Sahihi nadhar. Yani yeye kama inavyotokea ni katika zama zetu watu wengi hatuna sahihi nadhar. Yani hatujui zile kawaid mpaka labda atasikia aya na ile aya atafanya nini? Ataifahamu makosa. Sasa aya ukifahamu makosa ikakuletea hukumu tofauti. Tutatoa mfano. Kwa mfano Mwenyezi Mungu asemaje? Faqtulul mushrikina. Waueni nani? Waueni washirikina. Mtu akaja akasema khalas, sisi ni chinja chinja wote hawa wasokuwa Waislamu. Chinja chinja wote wasokuwa Waislamu. Tutamwambia hadha, yani hii nadhari yake si sahihi. Nadhari yake ni nini? Si sahihi. Limadha? Kwa sababu hapo kumetajwa mushrikina, lakini huwa amun urida bihi alkhusus. Amun urida bihi alkhusus, ama amun makhsus. Ni am, ni lafdha am, ni lafdha ambayo inaeneza wale makafiri wote ama mushirikina wote, lakini mapendeleo hapa ni mushirikina khasa, ni wale alharbiyina, kulingana na dalili zingine. Sasa lau mtu atachukua dalili hii, hii ni dalili, ni aya bwana, faqtulul mushrikina. Lau atachukua hii aya kisha atuambie bwana lazima sisi tuoe nani? Washirikina. Tutamwambia hii ni dalili, lakini wewe nadhari yako, wewe fikra yako, wewe namna ulivyofanya istimbati ni namna ya makosa. Na kwa sababu namna ulivyofanya istimbati ni namna ya makosa, basi ile dalili ikakupelekea, ikakuletea natija gani? Natija ambayo si sahihi. Kwa hivyo hapa angalia, lau tutatumia ile taarifu ya kwanza, tutasema ad-dalilu huwa al-murshid ila al-matlub. Dalili ni kitu kinachokuongoza katika kitu unachokitafuta. Tutakwambia hapa kidogo lazima tuongeze kitu.
Lazima tuseme huwa almurshid ay bilquwa, ama almurshid bisahihi nadhar. Ni murshid, dalili inakuelekeza, inakuongoza, lakini ikiwa wewe utafanya nini? Utaifuata ile dalili kisawasawa, utaiangalia ile dalili kwa nadhara ambayo ni sahihi. Lau hutoangalia kwa nadhara ambayo ni sahihi, basi natija yake itakuwa ni nini? Makosa. Ndio maana mausuliyuna ama wanazuoni wa usuli wakaleta hii taarifa ama wakawa wanatumia hii taarifa nyingine. Ni kitu ambacho dalili ni kitu ambacho inawezekana kufikia matlubin khabari, lakini kwa sharti bisahihi nadhar, ikiwa utaangalia kwa nadhari ambayo ni sahihi, utaangalia kwa macho ama kwa fikra ambayo ni nini, ni sahihi. Lau itakuwa fikra zimeharibika ama fikra si sahihi, itakuwa ni nini? Ile dalili haitokufikisha katika nini, katika hala almandhuri ama almatlub alkhabari. Naam. Kwa hiyo maulama hututanabahisha, hutuambia, kwa hivyo ile dalili tukisema hadha dalili, hii ni dalili, ni dalili yangu, hadha dalilun, kwa mfano hadha dalilu wujubi swala, hii ni dalili ya nini? Ya kuwa swala ni wajibu. Kisha tukaja tukapata mtu akawa ile dalili hajaifahamu. Wewe ukimwambia aqimu swala, yeye hajui unasema nini, maana labda si Mwarabu, hajasoma Kiarabu kabisa. Sasa ukimwambia aqimu swala ndo dalili ya kuwa swala ni wajibu, yeye atakwambia aslan mimi naona hii si dalili. Kwa sababu gani? Dalili hii haijanijulisha kuwa swala ni wajibu, kwa sababu yeye hafahamu Kiarabu. Tamam. Je, ile dalili khalas haitwi tena dalili? Tukwambia la, bali inabaki kuitwa ni dalili, inabaki kuwa ni dalili hata kama watu wengine hawatofanya nini, hawatofahamu. Dalili inabaki kuwa ni dalili hata kama watu wengine hawatofanya nini, hawatofahamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumesema dalili ni kitu ambacho ukiangalia uzuri itakufikisha kwenye nini, kwenye natija nzuri, itakufikisha kwenye kitu ambacho wewe wafanya nini, ni matulubi. Tamam. Tukiendelea asema shekhe, wadhannu tajwizu mri'in amrayni murajjihan li ahadi al-amrayni farrajihu al-madhkuru dhannan yusma wat-tarafu al-marjuhu yusma wahman والطرف المرجوح يسمى وهما والشك تحرير بلا رجحان، تحرير بلا رجحان لو لواحد حيث استوى الأمران. نعم. Sasa hapa shekhe ataingia azungumzie masala ya dhanna na waham na shaka, maana amezungumzia elimu. Tamam. Ha? Adhan, afadhali tufanye tarjama kisha tutaeleza kwa nini amezungumzia masala haya ama imekuwaje, yani tushereheshe. Asema wadhannu, na kuwa na dhana, yani dhanna nini? Kihakika hii ni taarifu ya usuliyina, hii ni taarifu ya nani? Ya usuliyina. Ama taarifu ya mafuqaha, dhanna na shaka ni sawa sawa katika milango mingi, katika milango mingi. Haya masala yanatajwa kwenye furu' al-fiqh, kwenye vitabu vya fiqh. Hapa tunaashiria tu. Almuhim, wadhann na dhanna nini? Asema tajwizu mri'in amrayni murajihan li ahadi al-amrayni. Asema dhana ni mtu awe ana nini? Amejawizisha mambo mawili. Ni mtu mmoja ajawizishe mambo mawili. Yani tukisema kujawizisha, akubali kuwa mambo mawili ama afwan, mambo mawili haya yanaweza kutokea. Mambo mawili yanaweza kufanya nini? Kutokea. Yani kwa mfano mtu aulizwe, Zaidi atakuja? Hajaja bado, atakuja labda yeye amesema atakuja saa 4. Zaidi atakuja? Tukisema ndio atakuja, ule ni uwezekano ndio atakuja, sio? Na kuna uwezekano pia hatofanya nini? Hatokuja. Basi hii inaitwa ni dhanna. Hii inaitwa ni nini? Dhanna. Kuwa yeye amefanya nini? Amejawizisha mambo mawili, lakini murajihan li ahadi al-amrayn, yeye akiwa hali ya kuwa amerajih, yani amelemea upande mmoja. Sasa kwa mfano Zaid ni mtu mwaminifu. Zaid akasema bwana, mimi kesho inshallah nitakuja saa 4. Sawa? Kisha mtu akaja akaulizwa, bwana Zaid atakuja kesho? Yule akasema ndiyo atakuja. Hapa sasa yule ana nini? Ana dhana, kwa sababu Zaid ni mtu ni mwaminifu mashallah, na amesema atakuja. Sasa kwa uwezekano wake kuja ni mwingi sana, sio? Uwezekano wake kuja ni mwingi, basi ule uwezekano wa kuja huitwa ni dhanna. Uwezekano wake kuja ni nini? Ni dhanna. Umefahamiana? Asema farrajihu almadhkuru dhannan yusma. Ule uwezekano, yani ule upande ambao una nguvu zaidi ndo rajih, ule upande ambao una nguvu zaidi ama ule uwezekano ambao una nguvu zaidi ambao umetajwa dhannan yusma. Hapa Sheikh zetu akituambia ni yusma si yusamma, kwa sababu ya dharura ya nini, ya shairi. Kwa hivyo sema yusma, yani huitwa dhanna, huitwa nini? Huitwa dhann. Tamam. Wa tarafu almarjuhu yusma wahman, na ule upande ama ule uwezekano ambao ni mchache huitwa nini? Huitwa wahm, huitwa wahm. Asema washaku, na shaka. Nini maana ya shaka? Asema tahrirun, ni kufanya kuwa yote mawili yanawezekana.
Kuja na kutokuja, yote mawili yanafanya nini? Yanawezekana, lakini bila rujhanin, bila kufanya nini? Bila kuelemea upande mmoja, bila kuelemea upande mmoja. Kwa mfano uambie, bwana kesho kutanyesha, sema bwana sijui. Kwa lugha yetu useme 50-50, sina uhakika. Je, kuna uwezekano mkubwa ama uwezekano mdogo? Kwambie bwana sijui, mimi naona kama labda kunyesha ni nusu ihtimal, ama uwezekano wa kunyesha ni nusu na ihtimali ya kutonyesha nini ni nusu, wallahu a'lam. Kisha asema bila rujhanin liwahid, bila ya kufanya nini, kufanya tarjihi, bila kuipa nguvu upande mmoja. Asema haithu stawal amrani, ikiwa katika hali ambayo yale mambo mawili yamefanya nini, yamefanana, yametoshana, yametoshelezana, ama yametoshana ki ihtimali, yani kiuwezekano. Sasa yani upande wa kusherehesha, yani hizi abiyati tatu alizozitaja hapa shekhe. Shekhe kwanza amezungumzia al-ilm, akasema akafahamisha elimu nini, huwa ma'rifatul ma'lumi, sio ala ma huwa alayhi fil waqi', kama tulivyoeleza. Amesema elimu, na hakika hizi zinaitwa maratibul ma'rifa. Hizi zinaitwa maratib al-ma'rifa. Maratib al-ma'rifa yani maratib au daraja za kujua kitu. Mtu akiulizwa, bwana kitu fulani na fulani, wewe wakijua ama zaidi atakuja. Hapa sasa kuna watu waweza kusema aina tano. Kuna watu aina tano. Tamam? Kuna watu aina tano. Kuna mtu ama tuseme Zaidi yuko msikitini, afadhali tukitoa mfano huu nafikiri itakuwa asal. Tukisema je, Zaidi yuko msikitini? Hapa sasa kuna watu aina tano, ama kuna daraja tano za nini, za elimu. Tamam? Ama tuseme au la zaidi tuseme daraja tano za nini, za maarifa. Daraja ya kwanza ni elimu. Ni mtu ambaye anajua kabisa kuwa Zaidi yuko ndani. Yule atakwambia ndiyo Zaidi yuko msikitini. Yule yuko 100%. Yule yuko 100%. Tamam? Yule sasa tutamuita hadha alimun, huyu ana elimu. Kisha kuna daraja ya chini yake kidogo ambayo sisi kwa lugha yetu tunaweza kusema ni juu ya 50%. Ima ni 51%, 52, 75%, 99%. Kutoka 51 mpaka ngapi? Mpaka 99. Hii sasa ndio inaingia katika dhanna. Hii ndio inaingia katika nini? Katika dhanna. Ndio tukasema ni yule mtu sasa, mtu wa aina hii ni yule ambaye utamuuliza, je, Zaidi yuko msikitini? Akwambie nafikiri yuko. Nafikiri yuko. Tumeelewa? Huyu sasa ni ile daraja ya pili. Daraja ya pili umuulize Zaidi yuko, yule wa kwanza anakuambia ndiyo yuko kwa sababu yeye amemwona. Wa pili anakuambia la, nafikiri yuko, sina uhakika. Kwa sababu gani unafikiri? Kwa sababu jana alisema atakuja. Kwa hivyo sasa huyu anadhani kuwa Zaidi yuko. Basi sasa huyu yeye ile elimu alionayo ni kuwa uwezekano wa kuwa Zaidi yuko msikitini ni mwingi kuliko uwezekano wa Zaidi kutokuwa wapi? Kutokuwa msikitini. Basi hii huitwa ni dhanna. Kuwa Zaidi yuko msikitini hii huitwa nini? Yani kujua kwake kuwa Zaidi yuko msikitini hii huitwa nini? Ni dhanna. Hii ni daraja ya pili kama tunavyoona. Tamam. Kisha kuna daraja ambayo ni kinyume cha hii daraja hii. Kuna daraja ambayo ni kinyume cha daraja hii. Kinyume chake ni nini? Ni waham. Ni kuwa na tawahum. Yule bwana ana waham. Wengine mara nyingine wanaweza kusema ni wasiwasi, ingawa wasiwasi ni ndogo zaidi ya waham. Waham, maulama watuambia waham ni chini ya 50. Sasa ni mtu tumuulize, bwana Zaidi yuko msikitini? Hii sasa ni daraja nyingine hii. Ni kinyume cha dhanna, kinyume cha dhanna. Tumuulize Zaidi yuko msikitini, akwambie mimi sidhani. Wa kwanza amekwambia ndiyo yuko, yaqini. Wa pili amekwambia nadhani yuko. Wa tatu yakwambia mimi sidhani kama yupo, ama nadhani kuwa hayupo. Nadhani kuwa hayupo. Kwa hivyo uwezekano wa kuwepo kwake ni mwingi, lakini yule mtu yeye yuadhani kuwa Zaidi hayuko. Hii inaitwa nini? Inaitwa waham. Hii inaitwa waham. Tamam. Au yule yule ambaye yuadhani kuwa Zaidi yuko, ukimuuliza Zaidi yuko au hayuko, atakwambia uwezekano wa kuwa Zaidi hayuko msikitini, uwezekano wake ni mchache. Basi hii inaitwa nini? Waham. Na hii inakuwa chini ya 50%. Chini ya 50%, kutoka moja mpaka 49. Yani ukisema 1%, sisi watu wasema percent, sio 1%, yani asilimia moja mpaka asilimia 49. Basi hii yote inaitwa nini? Ni waham. Ihtimali hii ama uwezekano huu. Ndio pale mtu ukamuuliza, bwana, kuna nyumba mbili. Nyumba moja kuna uwezekano mkubwa kuna maji, tuambie ile ni dhanna. Nyumba nyingine kuna uwezekano mchache kuwa na maji, basi ile ni waham. Tumefahamiana? Fikiri hapa imekuwa pia sawa. Kisha kuna daraja nyingine sasa, hii ni kati na kati, ndio ikaitwa shaka. Ndio ikaitwa nini? Shaka. Hii sasa ni lau tutamuuliza mtu, je, Zaidi yuko msikitini? Akwambie bwana, mimi naona aweza kuwa yuko na aweza kuwa hayuko. Aweza kuwa yuko na aweza kuwa hayuko.
Basi huyu sasa, hii inaitwa nini? Inaitwa shaka. Hii inaitwa shaka. Tamam. Kwa sababu gani? Yeye anasema sidhani kuwa yuko na sidhani kuwa hayuko. Mimi bwana niko 50-50 kwa lugha yetu. Mimi niko 50-50. Basi hii huitwa ni shaka. Kisha kuna ya mwisho sasa. Na hii ya mwisho ni kinyume cha al-ilm. Ni kinyume cha nini? Cha elimu. Ni kinyume cha elimu ambayo ni jahal, na pia tushazungumzia. Maana yeye alianza na elimu kisha akabainisha jahal. Sasa akaenda zile daraja zilizobakia kama tu kutimiza nini ile faida. Almuhim, aljahlu ni mtu awe yajua kinyume cha waqi, kama tulivyosema. Zaidi yuko akwambie zaidi hayuko, ama zaidi yuko aseme sijui. Hii sasa ni jahal. Kwa hivyo kama tutazipanga kwa maratibu, tutakwambia mtu akijua kitu 100% basi ile ni nini? Ni elimu. Na ikiwa chini ya 100 lakini juu ya 50 ile ni dhanna. Na ikiwa 50 bi 50 ile inakuwa ni shaka. Na ikiwa chini ya 50 basi ile ni nini? Ni waham. Na ikiwa sufuri kabisa, yani sufuri tukimaanisha hiyo wajua kinyume au hajui kamwe, ile sasa inakuwa nini? Yani hana madhani, hana dhana yoyote, basi ile inakuwa ni jahal. Na hizi ndo maratib ambazo yeye sasa amezimalizia hapa. Mwisho amezungumzia dhanna, akazungumzia shaka na akazungumzia nini? Waham. Naam, na mpaka hapo itakuwa sasa inaitwaje? Nafikiri imefahamika yani alfadhi hizi. Lau ukasikia hadha wahmun, hadha dhannun, hadha shakkun, itakuwa imefahamika. Lakini kama tulivyosema, hizi istilahi tulizozitaja ni istilahi za usulul fiqh, wanazuoni wa usuli. Ama wanazuoni wa furu'ul fiqh, taarifu ni tofauti. Dhanna kwa wanazuoni wa usulul fiqh mara nyingi dhanna na shaka ni sawa sawa. Maana ya dhanna na maana ya shaka nini? Ni sawa sawa mara nyingi, yani ghaliban wakitumia neno dhann au wakitumia shaka basi maana ni sawa sawa. Naam, wallahu a'lam. Aendelea Sheikh asema amma usulul fiqhi amma usulul fiqhi معنى بالنظر للفن في تعريفه فالمعتبر في ذاك طرق الفقه عن المجملة كالأمر أو النهي لا المفصلة وكيف يستدل بالأصول والعالم الذي هو الأصولي. Sasa hapa amekuja kueleza maana ya neno usulul fiqh ama maana ya laqab ya usulul fiqh. Lakini kabla ya kuingia hapo lazima kidogo tubainishe kitu. Kuna kama kiji mukaddima, utangulizi muhimu sana ili tufahamu jambo kama hili ama maelezo haya yatakayokuja. Neno lolote lina maana ya nini? Ya kilugha. Sisi tulipoanza tulieleza usulul fiqh maana yake ya nini? Ya kilugha. Tukaeleza usul maana yake nini usul, tukaeleza fiqh maana yake nini. Ile tukasema hii inaitwa almaana al-idhafi. Tamam? Almaana al-idhafi maana ya usulul fiqh, lakini tukiangalia upande wa nini? Idhafa. Hii ni maana ya kilugha. Tamam? Kwa mfano neno Abdullah, mtu akaja akaitwa Abdullah, ukiulizwa nini maana ya Abdullah, unaweza kuiangalia kwa namna mbili. Namna ya kwanza unaweza kuiangalia namna ya idhafa, ukasema Abdullah maana yake nini? Ni mja wa Allah jalla jalalu, ni mtumwa wa Allah jalla jalalu. Tumefahamiana? Lakini wakati huo huo ile Abdullah sasa akishabandikwa mtu fulani jina akaitwa Abdullah, mtu fulani sasa amepewa, mzazi wake amempa jina Abdullah, khalas. Maulama watuambia hapa tena hatuangalii ile maana al-idhafi. Al-maana al-idhafi haiangaliwi tena. Huwezi yani hatumzingatii yule kuwa yeye ni mja wa Mungu kwa lile jina la. Lile jina limekuwa sasa kama si mudhaf tena, imekuwa ni kama ni jina moja. Nafikiri hapa itakuwa ni aula tukisema hivi. Itakuwa kama ambaye lile ni jina moja, imekuwa ni laqab li fulani. Tumefahamiana Na tuta toa mifano inshallah, tuangalie kwa mfano Abu Bakrin. Hapa nafikiri itakuwa mfano, nafikiri ni munasib zaidi. Tukisema Abu Bakar, neno Abu Bakar maana yake ni baba wa ngamia. Lakini hivi zama zetu kuna watu wanaitwa Abu Bakar na hawana ngamia yoyote. Kwa hivyo ile maana ya asli, maana ya idhafi imefanya nini? Imesahulika, imeondolewa. Sisi tumempa jina kama ambaye hii Abu Bakar ni kama tu Zaid. Abu Bakar bidhabti ni kama Zaid. Ikiwa Abu Bakar itatumika kuwa ni jina la mtu, sasa amepewa jina lake huyu bwana alipozaliwa kaitwa Abu Bakar, basi jina lile linakuwa ni kama Zaid, hakuna tofauti. Upande wa irabu ni mambo mengine, hatuzungumzii upande wa irabu, tunazungumzia upande wa laqab kama maana. Sasa neno usulul fiqh ni hivyo hivyo. Neno usulul fiqh kabla ya kutumika kuwa ni fani ya elimu hii, ni neno ya yani kuhusiana na elimu hii.
Neno hili la usulul fiqh kabla litumike katika ilmu hii ilikuwa neno usul ina maana na alfiqh ina maana. Lakini sasa ilipotumika fiqh, yani maneno haya yalipounganishwa yakafanyiwa idhafa, kisha ikawa sasa ni lakabu ya elimu hii, sasa ina maana nyingine. Ina maana nyingine mustaqil, ina maana tofauti. Ndio maana usulul fiqh ikielezwa, yani maana ya usulul fiqh ama taarifu ya usulul fiqh huelezwa taarifu mbili. Wanakuambia at-ta'rif al-lafzi ama al-idhafi, kisha kuna at-ta'rif ndio hii sasa al-laqabi, at-ta'rif al-laqabi. Yani tukiangalia lile neno kama alam, kama fani sasa ya usulul fiqh, ndo sasa yeye hapa ameeleza maana ya usulul fiqh kwa upande huu. Ametanguliza, kama tukumbuka darasa zile za kwanza, amezungumziaje? Amezungumzia maana ya usuli tukasherehesha, akazungumzia maana ya fiqihi tukasherehesha. Lakini sasa anazungumzia usulul fiqhi upande wa kuwa ni laqab, ni laqab. Kwa hivyo ni kama tuseme Abu Bakar, ukiulizwa man Abu Bakar, hutakuja ukasema huwa man yar'a annaga, la, hutasema kuwa ni baba mangamia, la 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 la. Wewe utasema huyu ni mtu fulani, ni mrefu, ni mtu, ni mwanadamu, yuko darasa fulani labda, ama ni shekhe fulani au wahakadha. Tamam, kwa sababu imekuwa ni nini? Imekuwa ni lakabu, imekuwa maana sasa ni mbili tofauti. Sasa hapa shekhe asema ama usulul fiqhi ma'nan bin nadhari lilfanni fi ta'rifihi falmu'tabar. Asema ama usulul fiqhi, yani maana ya usulul fiqhi bin nadhari lilfanni, katika kuangalia nini? Kuangalia fani sasa, yani upande wa laqab. Asema fi ta'rifihi, katika taarifi yake, falmu'tabar, asema falmu'tabar, basi ile kitu ambayo yaizingatiwa fi dhaka, katika hiyo sasa, yani katika maana yake al-laqabi, asema turuqul fiqhi a'nil mujmala, ni ndia za fiqihi, yani ni dalili, ni ndia za fiqihi, a'nil mujmala, na maanisha njia ambazo nini ni mujmal, si mufassal, njia kwa ujumla, si kwa kunini, si kwa tafsili. Asema kal amri, kama amri, yani mfano wa nini amri, au nahi, au kanahi afwan, ama kama itwaje katazo, lal mufassala, si dalili za mufassal. Kisha asema lal mufassala, yani si mufassal. Kisha asema wa kaifa yustadallu bil usuli, na vipi tuna yani inachukuliwa dalili kutoka usuli. Wal alimu alladhi huwa al usuli, na yule mwanachuoni ambaye ndo mwanachuoni wa usulul fiqh. Sasa asema yani shekhe, ama usulul fiqh maana bin nadhar, tukiangalia usulul fiqh katika nini katika upande wa kuangalia kuwa ni fani, sawa, kama tulivyosema inaitwa at-ta'rif al-laqabi. Sasa ndo tutasherehesha yani hizi abiyati. Manake mwanzo shakutajia bwana lafdhu usul al-fiqh, lafdhu usul maana yake ni kadha, lafdhu fiqh maana yake ni kadha. Sasa akwambia tukiangalia fani, hii fani sasa ambayo tuizungumzia usulul fiqh maana yake nini? Ndo akwambia taarifu yake. Falmu'tabar fi ta'rifihi, tukiangalia madululi yake hii elimu nini, laqab yake maana yake nini? Akwambia ni turuqul fiqh, yani ni dalili za fiqhi, lakini almujmala, dalili ambazo ni mujmal. Kisha atatoa mfano dalili. Maana ya dalili mujmal ni dalili ambayo chini yake kuingia masail mingi, dalili ambayo chini yake kuingia nini? Masail mingi. Na ule mfano aliotaja tutautumia na sisi tutataja sasa ile yale masaili yanayoingia chini. Kisha asema mfano wake nini? Mfano wake ni kal amri, kama amri. Kwenye usuli itakuja inshallah tukifika kwenye mlango wa amri, asema al-amru lilwujubi. Mfano wana kaida katika usuli fiqh kwambia al-amr lilwujub, amri ni dalili ya kuwa jambo fulani ni wajib. Al-amr lilwujub, amri ni ya wajib. Haya, tukisema amri ni ya wajib, chini yake kuingia nini? Kuingia mambo mengi. Wana hii ni dalil ijmali, hii ni dalil ijmali, yani al-amr lilwujub hii hadha dalilun ijmaliyun, hii ni dalili ya fiqhi, lakini ni dalili gani? Ni dalili ijmali, yani kwa ujumla. Kivipi kwa ujumla? Kuingia chini yake aqimu sala, ile ni fi'lu amri. Kuingia chini yake atu zaka, ile ni fi'lu amri. Kuingia chini yake dalili nyingi tu utaona wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ama semaje Mwenyezi Mungu ittaqullaha, ile ni amri. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru, ile ni amri. Taban kuna maelezo taban hapa, yani fantashiru mfano huu itakuwa ni makosa, yani tukiangalia kwenye hukumu yani ya waqi. Ama tuseme idha nudiya lis-salati, idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'a fas'au ila dhikrillah, fas'au ila dhikrillah, yani tembeni, nendeni, haya kimbieni, kimbieni, nendeni katika dhikri, yani nendeni katika khutba. Ile nini? Ni amri. Sasa Dalili moja ambayo ni al-amr lilwujub, chini yake kumeingia dalili nyingi, kumeingia dalili nyingi mufassalan. Sasa usulul fiqh haiangalii ati dalili moja, haiangalii ati aqimu sala, haiangalii sijui atu zaka. Usulul fiqh haiangalii dalili hizo. Usulul fiqh inaangalia dalili kwa ijmali, kwa ujumla. Mwanachuoni wa usuli anakuja anakuambia bwana al-amr lilwujub, hajali sasa, ashakwambia al-amr lilwujub. Sasa anakuja mwanachuoni wa fiqhi anakwambia wa aqimu salati, wa aqimu salata ni nini? Ni fi'lu amri. Kwa hiyo swala ni nini? Ni wajibu. Sasa tuangalie hapa, mtu ambaye hajasoma usuli kihakika hawezi kufanya istimbati kutoka kitabu na sunna, hawezi kufanya istimbati kutoka kitabu na sunna. Kwa sababu gani? Yeye akikwambia swala ni wajibu, kwa sababu gani swala ni wajibu? Atakwambia wa aqimu swala. Tutamwambia nani amkwambia kuwa aqimu hapa yajulisha kuwa ni wajibu? Inaweza kuwa yajulisha sunna. Akiwa amesoma usuli ataweza kukwambia al-amru lilwujubi haqiqatan. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mwanachuoni usuli yeye hajali zile dalili moja moja, ati aya moja moja, la la la, la, hajali zile. Yeye anaangalia dalili ambayo inakusanya chini yake masail mingi, ndio ikaitwa ad-dalil al-ijmali. Asema kal amr, ametoa mfano, amesema kama amri ama nahi. Ama ukisema nahi kwenye usuli pia tutasoma kwa mfano an-nahyu yadullu ala al-fasadi, kwa mfano an-nahyu yadullu ala al-fasadi al-manhi anhu, ala fasadi almanhi anhu, yani katazo lolote likitoka kwa Bwana Mtume ama likitoka kwa Mwenyezi Mungu linadulisha ufasid, kuwa lile jambo lililokatazwa ni fasid. Mfano mtu amekatazwa kuswali na najisi, ama mtu amekatazwa kuswali ikiwa aura iko imefunguka. Bas hapa hapa tufahamu nini? Tufahamu kuwa mwenye kuswali na aura yake iko wazi, basi swala yake nini? Fasida. Swala yake nini? Ni fasid. Sasa mwanachuoni wa usuli yeye atakuja kwambia, angalia, annahyu yadullu ala fasadi almanhi anhu. Nahi, katazo lolote linaashiria, linatupa dalili. Nahi ni dalili, katazo lile likitoka kwa Qur'ani ama kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni dalili ya kuwa jambo fulani ni haram. Afwan, ni fasid, haliswihi. Tamam? Kisha mwanachuoni sasa wa fiqihi atakuja kwambie wa hadha nahyun. Hii ni nahi. Kwa mfano afwan, la yaqbalu Allahu salata ahadikum hatta yatawadda, yani idha ahdatha hatta yatawadda. Kwa mfano imekuja Mwenyezi Mungu hakubali swala yenu, swala ya mmoja wenu isipokuwa akiwafanya nini? Akitawadha, ikiwa amepata hadathi. Tamam. Ama yani nahi yoyote ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema. Kwa mfano Bwana Mtume amesema la salata, nafikiri itakuwa aula, asema la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, yani hatufai kuswali, hakuna swala kwa yule ambaye hajasoma nini? Fatihatil kitabi, hajasoma alhamdu. Tufahamu nini sisi? Tufahamu kuwa mtu atakayeswali bila kusoma Fatiha basi ile swala haifanyi nini? Haiswihi. Angalia, ile swala haiswihi. Angalia. Umejuaje bwana ile swala haiswihi? Kwa sababu Mtume ametuambia hakuna, haifai kuswali, lazima wewe usome nini? Usome Fatiha. Na hapa hii ni nahi, wa nahyu yadullu ala alfasad. Sasa mwanachuoni wa usuli atakuja kwambia annahi yadullu ala fasad, ala fasadi almanhi anhu. Nahi ama katazo inakwambia ati inakujulisha kuwa hili jambo ni fasid, si sahihi. Lakini mwanachuoni wa fiqhi sasa anaenda anatafuta zile dalili moja moja kwenye kitabu na sunna. Nahi iko wapi? Nahi iko wapi? Nahi iko wapi? Kisha kulete hukumu. Naam. Kal amru la almufassala. Na mtu aweza kuuliza, lakini katika vitabu vya usuli dalili kama hizi twaziona. Kama itakavyokuja utaona itatajwa aqimu sala wa atu zaka, wattaqullaha mastata'tum. Hizi dalili zinatajwa, utaona kuna aya ziko katika vitabu vya usuli, kuna hadithi ziko katika vitabu vya usuli, na wewe watuambia kuwa ilmu ya usuli haiangalii dalili hizi. Dalili hizi zatajwa kwenye usuli kwa namna tu ya kutoa mfano. Dalili hizi zinatajwa katika usuli kwa kutufahamisha tu, si katika afwan, si katika kutuambia ati haya ni masaili ya kiusuli. La, hizi masala ya kiusuli, aqimu sala, hizi masala ya kiusuli mutlaqan hutajwa katika vitabu vya usuli kama mfano, ili mwanafunzi afanye nini? Yani mtu akitolewa mfano, akipewa mfano, basi ufahamu. Al-amthila litawdih al-qawaid. Maulama watuambia mifano hutumika kufanya nini? Kuwadhih, kuweka wazi zile qawaid. Wewe ushasoma kuwa al-amr lilwujub, amri ikija ni ya wajibu, yani yamaanisha kuwa kile kitendo nini ni wajibu. Sasa unaletewa mfano, unaambiwa basi ukiona wa aqimu salata, ile ni amri, sio? Basi ujue swala nini ni wajibu, ile tu ni kukupa kama mfano. Kwa hivyo hutajwa, tutaona vitu kama hivi kwenye usuli, lakini si kwa sababu hii ni katika masaili ya usuli, bali ni kuwa tu hili ni jambo ambalo linamfafanulia yule mwanafunzi zaidi, ama linamueleza yule mwanafunzi zaidi. Naam.
Asema kal amri wa au nahi lal mufassal. Kisha sema kaifa yustadallu bil usuli. Pia manake elimu ya usuli ni vitu vitatu. Ya kwanza amesema ni zile dalili. Ya pili akwambia, ya pili nini? Wa kaifa yustadallu bil usul, bil usul. Kama sijakosea kwenye waraqat akwambia wa kaifiyatul istidlali. Wa kaifiyatul istidlali, na namna ya kufanya istidlali katika usulul fiqh. Usulul fiqh hili neno, hii fani maana yake nini? Fani kama fani, jambo la kwanza ni zile dalili za fiqhi ijmalan. Jambo la pili ni namna ya kuzitumia hizo dalili. Namna ya kuzitumia hizo dalili, imma dalili hizi ijmali ama dalili pia mufassal. Tamam, namna ya kuzitumia ama namna ya kustafidi kutoka kwenye dalili ya fiqhi. Kwa mfano, manake sana kuna taarudh ama kwa dhahir, yani kwa dhahir al-amri kuna taarudh kwetu. Utapata labda kuna hadithi mbili zinafanya nini, labda zinagongana. Hadithi mbili zinafanya nini, zinagongana labda. Bwana Mtume asema almau idha balagha alqullataini lam yahmil alkhabath, maji bwana yakifika qullataini, kiwango fulani, takriban 190 au 191 lita takriban, la yahmil alkhabath, haibebi nini? Haibebi uchafu, yani hayanajisiki. Kwa hivyo Bwana Mtume, angalia hadithi, akwambia maji yakishafika kiwango fulani hayabebi uchafu. Kisha katika hadithi nyingine akwambia almau la yunajisuhu shay illa ma ghalabahu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Asema Bwana Mtume maji, sasa hii hadithi nyingine kando akwambia maji, hakuna kitu kinachochafua maji, hakuna kitu kinachonajisisha maji isipokuwa ile rangi yake ama utamu wake ama harufu yake fanya nini, ibadilike. Sasa mtu hapa aweza kuuliza, haje maji yakipita kullateni? Maji yakipita kullateni kule unasema maji yakipita kullateni hayachafuki. Hapa wewe unatuambia, hapa hadithi hii yatuambia kuwa maji yakifika maji hayachafuki mutlaqan isipokuwa yakibadilika rangi. Sasa hizi dalili mbili kama kuna nini? Kama ambaye kuna mgongano. Sasa hapa ndo usuli inakuja. Mwanachuoni usuli atakuja kueleza, hadithi ile ni amu upande huu, ni khas upande huu, basi hii ufanywa hivi, hii ufanywa hivi, hii ufanywa hivi, hii ufanywa hivi, mpaka ukaja ukaona kwa hivyo nishajua namna ya kustafidi kutoka dalili hii. Tamam. Kwa hiyo usulul fiqh inakuja inamuonyesha mtu namna ya aljam'i baina al-adilla, kujumuisha baina ya dalili. Dalili hii kama ina mgongano. Tutatoa mfano mwingine. Kwa mfano Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri, na tutatoa mfano huu kusudi, manake ni mfano ambao umeleta mushkila sana yani katika zama zetu. Bwana Mtume anasema kullu bid'atin dalala, kila bid'a nini? Ni potevu. Yani hapa Bwana Mtume anasema kullu bid'a, bid'a yoyote, hakuna ya dunia ya dini wala ya dunia, bid'a yoyote. Manake bid'a kilugha, yule ambaye ataka kusema yani bid'a kilugha ni kilichokuja baada ya Mtume, kila bid'a. Bwana Mtume hakukhasisisha. Tamam, amesema kila bid'a. Tamam. Kuna hadithi nyingine Bwana Mtume asema man sanna fil islami sunnatan hasana. Yule ambaye ameanzisha katika Uislamu sunna njema, tabia njema, kitu kizuri, atapata ajiri yake na ajiri ya wote watakaofanya nini, watakaomwiga. Hizi hadithi mbili kama ambazo zagongana. Ile hadithi ya kwambia chochote bwana wewe ukifanya hakikuwa wakati wa Mtume ni haramu. Hapa hii hadithi ya kwambia lau utaanzisha kitu na watu wakuigize na kitu kile kiwe ni kizuri, basi wewe utapata thawabu zako za kufanya na pia za watu wote ambao watafanya nini, watakuigiza wewe. Sasa hapa kama kuna mgongano, kule unatuambia upata thawabu, kule unatuambia ni dalala, ni vipi? Sasa maulama usuli atakuja kwambia hadha amun, ile hadithi ya kwanza ni am. Ile hadithi ya kwanza inaitwa nini? Ni am. Kisha hii hadithi ya pili, man sanna fil islami sunnatan hasana, ile ni khas. Ile ni nini? Ile ni khas. Ndo akaja Imam Shafi'i akakwambia albid'atu bid'atani kama alivyopokea Imam al-Baihaqi akwambia albid'atu bid'atani, bid'a ni ngapi? Ni mbili, mahmudun au mahmudatun wa madhmuma. Bid'a ambayo ni nzuri na kuna bid'a ambayo ni nini? Ni mbaya. Kwa sababu gani? Hakutoa kwenye akili yake, ametoa kwenye hizi hadithi. Ametoaje kwenye hizi hadithi? Kwa sababu ni mwanachuoni wa usuli. Mwanachuoni wa usuli ndio ataweza kufahamu kumbe hizi dalili mbili hata hazijagongana. Kule aliposema kullu bid'atin dalala alikuwa amaanisha bid'a ambayo ni nini? Ni mbaya, bid'a ambayo ina madhara, bid'a ambayo ni kitu kibaya. Manake katika hadithi hii ashatuwekea wazi kabisa, akwambia ukianzisha kitu kizuri, ukianzisha kitu kizuri wewe unapata nini? Unapata thawabu. Kumaanisha hicho kitu kizuri si katika bid'a dalala. Tumefahamiana? Hii ni katika mfano tu. Ni katika mfano, na ndo wengi katika mashekhe zetu wakituambia lau mtu atasoma usuli kitabu cha Waraqat tu, akisoma kwa shekhe wa kisawa sawa, ukisoma kwa shekhe tu wa kisawa sawa, basi ile Waraqat itakutolea shubha nyingi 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 tu zitaondoka katika akili yako. Almuhim, tukiendelea, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Na kaifiyatul istidlal, yani pia usulul fiqh inazungumza namna ya kufanya nini, ya kustafidi kutoka dalili, kutoka hizi dalili. Mfano ni kama hii tuliotaja hapa, jamaa baina dalilain, kukiwa kuna taarudh baina dalili mbili, utazijumuisha vipi? Pia taqdimul adilla, namna ya kukadimisha adilla. Wewe una dalili mbili, una hadithi mbili, ni kama zimefanya nini, zimegongana, utakadimisha ipi? Kuna vigezo wanatuambia yugaddamu al-khas ala al-am, hadithi ambayo ni khas inakadimishwa kuliko hadithi ambayo ni am. Hadithi ambayo ni mujmal, kuna hadithi inaweza kuwa ni mujmal, kuna hadithi inaweza kuwa ni mubayyan. Mubayyan ni hadithi ambayo imeelezwa wazi, hakuna nini, hakuna mambo labda ambayo yamefichika fichika. Mujmal ni mambo ama ni dalili ambazo kidogo zimefanya nini, zimefichika, yani neno limetumika labda zina maana mbili. Basi hadithi ambayo ni mujmal inakadimishwa kuliko ile hadithi ambayo ni mubayyan. Afwan, hadithi ambayo ni mubayyan, afwan, hadithi ambayo ni mubayyan inabainishwa, inakadimishwa, yani inatangulizwa kuliko ile hadithi ambayo ni nini, ni mujmal, wa hakadha. Sasa usulul fiqh ndio itakufundisha dalili gani uchukue, dalili gani uache. Hata mmoja katika wanazuoni akisema, mimi bwana nilikuwa ninahifadhi hadithi nyingi sana, lakini nilikuwa sijui namna ya kuzitumia mpaka nilipoenda nikasoma chini ya Imam Malik. Niliposoma chini ya Imam Malik sasa kanifundisha namna ya kutukua hadithi, lakini lau sikwenda kwa Imam Malik mimi ningechanganyikiwa. Manake lau mtu atajua hadithi nyingi, kila siku atakuwa anaona jambo jipya. Oh, hii hadithi kama imegongana na ile. Lakini usulul fiqh ndio ya kufundisha hadithi gani utangulize, hadithi gani uache ama uakhirishe. Tamam. Kisha jambo la mwisho katika usulul fiqh ambalo linazungumziwa na ni mwisho wa kitabu, inazungumza halul mustafid. Yeye amesema wal alimu alladhi huwa al usuli, yani na yule mwanachuoni ambaye ni nani? Ni mwanachuoni wa usuli. Na hapa katika asli ya kwambia wa halul mustafid. Kwa hiyo mambo matatu: turuqul fiqh al-ijmali, tamam, au al-ijmaliyya, wa kayfiyatul istidlal biha. Kisha ya tatu nini? Wa halul mustafid, yule mwenye kustafidi, yule mufti, yule mujtahid. Sifatul mustafid, sifa zake nani? Nani ndo mustafid? Nani ndo kweli yuwaweza kustafidi kutoka kitabu na sunna? Nani ndo kweli yuweza kustafidi kutoka na nini na hizi dalili moja kwa moja? Ni kila mtu ataka Qur'an na sunna, Qur'an na sunna. Kila mtu anao uwezo huo. Sisi Kiarabu hatukijui sawa sawa. Je, twastahiki kusema bwana mimi nataka dalili kutoka kitabu na sunna? Bwana hata nikikupa dalili utafahamu inavyostahiki? Ni kama yule aenda hospitali akapewa dawa akaambiwa bwana hii kula mara tatu kwa siku. Kweli mtu atamwambia daktari bwana kwa nini mara tatu kwa siku? La, mtu atashika adabu yake kwa sababu yojua huyu ni msomi. Ndio hiyo hiyo. Piga mfano huo, na hii ni aula wa aula wa aula, kwa sababu utapata sisi hatusomi, hatuipi haki yake sheria, hatusomi inavyostahiki, hatuhifadhi inavyostahiki, kisha tuaje tunataka bwana nipe dalili, nipe dalili kutoka kitabu na sunna. Yule ambaye wewe wamuuliza amesoma miaka 20 bwana. Si makosa kuuliza dalili, lakini kila mtu ajue kadri yake, manake hata ukapewa dalili ni ngumu kuifahamu. Ushaona? Sasa hapa kwenye usuli mwisho tutasoma, tutajua nani kweli ndo anastahiki kufanya nini, kufanya istimbati kutoka kitabu na sunna. Naam. Na hii ndo taarifu ya usulul fiqh kama laqab. Hii ndo taarifu ya usulul fiqh kama laqab. Na maulama wana khilafu, wengine wamearifisha usulul fiqh ni kuwa maarifatu adillati al-fiqh al-ijmaliyya, ni kujua inaitwaje zile dalili za ijmali. Naam, na khilafu qaim usoma kwenye vitabu, yani vitabu vikubwa zaidi inshallah. Kwa sasa tutakoma hapa inshallah, katika madarasa atakayokuja tazungumzia abwabu usulul fiqh. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.